Ya saa 5 mchana. Karibu sana mpenzi mtazamaji na wewe mkuza lugha ambaye unapenda kukifuatilia na wewe mtazamaji wa West TV kijumla, karibu sana katika awamu ya pili ya kipindi Dawati la Lugha. Katika kipindi hiki tunawaletea walimu, tunawaletea wataalam, tunawaletea waandishi na vile vile wakuza lugha ambao wanajituma kuhakikisha kwamba tunasukuma injili ya Kiswahili mbele. Mwanafunzi kuwa tayari. Katika awamu ya pili tunazungumzia maswala ya ushairi, na hapa leo tutakavyoona tutakuwa tunaikia kwamba mada yetu ni mada ya ushairi na jinsi ya kujibu maswali ya ushairi. Niko na mwalimu mtaalam, mwalimu wangu kutoka shule ya upili ya wasichana ya Kaptenda, eneo la Elgeyo Marakwet, yuko hapa mwalimu Namundi Wafula. Mwalimu, hujambo?
Si jambo kaka, hali ni njema ya
Hali vipi? Naona tabasamu umelipoteza. Kwa nini? Umekutana na wale vijana kwa barabara wakakusalimu?
La, barabara imekuwa shwari, hamna shida, hamna tatizo.
Lakini kitu kizuri ni kwamba tumegundua kwamba vijana wengi wa Gen Z ni wanafunzi wetu tu.
Ndivyo, sisi ni walimu wao,
Na mtasalia kwa walimu muda mrefu.
tutazalia kwa walimu wao.
Mwalimu, sana sana nikikumbuka mara ya mwisho tulizungumza nawe kuhusiana na maswala ya ushairi.
Naam,
Na wakati ule ulikuja tukafanya ushairi sana kwa kindani.
sawa sawa
Leo ningependa tuzungumze kwanza, kabla tuende kwa mada, kwa maana tuko tayari kwa mada kwa ushairi.
sawa.
Na leo ni maendelezo tu, tulikuwa tuendeleze sasa, tuangalie jinsi ya kuyajibu maswali ambayo utakuwa umepewa kwa swali la kwa upande wa ushairi.
Naam,
Kabla tufikie pale sasa, tuwarejeshe wanafunzi wetu japo kwa muda mchache tu. Ushairi ni nini? Pengine kuna aina ngapi za ushairi, alafu ndio tuweze kuchukulia pale. Karibu
sawa, asanteni. Kabla ya kurejelea mada ya leo, yafaa mwanafunzi aelewe ushairi ni nini. Tunatazama ushairi kama utungo wa kisanaa, na ule utungo hutumia lugha ya mkato, hutumia maneno maalum ama lugha maalum, kisha utungo huo unawasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Kwa hivyo tunatazama shairi kama utungo ambao hutumia lugha teule, hasa lugha ya mkato, lugha ambayo inazua taswira, lugha ambayo inazua hisia na kadhalika. Kisha kabla ya kutazama mengine, tunaposema aina za mashairi, tunayapa mashairi majina kutegemea idadi ya mishororo katika kila ubeti.
ubeti.
Kwa mfano, mashairi mengi ambayo tunakumbana nayo yanaanzia mishororo mitatu hadi mitano mara nyingi. Kwa mfano, shairi ambalo na mishororo mitatu katika kila ubeti tunaita tatilitha, tuite wimbo
Na mwanafunzi kwanza lazima afahamu kwamba unapozungumzia mishororo unazungumzia nini?
ya mistari iliyokamilika katika ubeti.
Mstari. Naam, na kibeti ndio, na ile ubeti ndio ule aya, ndio kama aya ya shairi.
Ni kama aya ama stanza, fungu la idadi maalum ya mshororo.
Fungu.
Kwa hivyo unapotazama idadi ya mishororo tunaweza pata labda shairi liwe labda tatimia, tatilitha, taribia, tahimisa na kadhalika. Hapo tumehesabu idadi ya mishororo katika kila ubeti.
Kila ubeti
Kisha zile idadi za mishororo pia huzua bahari ama nasema mikondo tofauti.
tofauti tofauti.
Yeah. Unaweza pata shairi kwa mfano ni taribia, mishororo ni minne, leo unapata vipande ni viwili, labda tuliite mathinawi. Ama upate shairi ni taribia, lakini vipande ni vitatu katika kila mshororo, labda tuite ukawafi. Ama kuna baadhi ya mashairi ambayo kipande ni kimoja tu, ile unaita utendi ama utenzi. Yeah. Kwa bahari ni nyingi kutegemea tena mambo mengi. Kuna baadhi ya mashairi labda utaona kibwakizo au kituo chake kimesukwa ama kimefupishwa, tunaita bahari ya msuko. Yeah. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo huchangia kuwa na bahari mbalimbali za ushairi, lakini suala la aina, tafadhali hesabu idadi ya mishororo katika Kila ubeti. Yeah.
Alafu vile vile tulikuwa na shairi huru na
Oh. Kisha mashairi haya yamegawika katika makundi mawili makuu, ama sema kategoria mbili kuu. Kuna mashairi ambayo ni huru, mengine huitwa mashairi ya kiarudhi. Mashairi huru ni yale ambayo yanatungwa tunasema bila kuzingatia kanuni au sheria. Wengine huyaita mashairi ya kimapinduzi, wengine akaita mapingiti, wengine akaita mazohali na kadhalika. Hayo mashairi ni yale ambayo unaweza lugha ya Kiingereza nasema free verse ama masivina. Hayatilii maanani sheria za utunzi, japo yana beti, yana mishororo na kadhalika, kuna ujumbe, kuna mtindo na kadhalika. Kisha kundi la pili, mashairi ya kiarudhi, wengine wakaita mashairi ya kimapokeo ama yale ya chadi. Ni yale ambayo sasa inatilia maanani kanuni au sheria za utunzi wa mashairi. Mashairi hayo lazima pawe na beti ambazo zina idadi maalum ya mishororo, kisha ile mishororo igawike katika idadi maalum ya vipande, kisha pawe na mizani ambayo ni sawa, kisha lazima pana nini? Pana vina. Kwa ufupi, wale ambao hutunga mashairi ya huru au sema ushairi kwao ni ujumbe na mtindo, si lazima atilie mizani ama vina. Kisha hawa ambao ni wana mapokeo, hao nao husema uti wa mgongo wa ushairi ni vina na mizani. Kwa hivyo kwao shairi lazima litimize mambo hayo.
Na mwanafunzi ukumbuke kwamba simuulizi mwalimu maswali mengi kutokana pengine na ule mtindo, kwa maana alikuwa ameshaelezea akizungumzia vina. Kwa sasa unafaa ujue anazungumzia nini. Anapozungumzia vipande unafaa ujue maneno haya anajaribu kusema nini. Haya ni mambo yote tulikuwa tumezungumzia naye kabla sasa katika sehemu ya kwanza tulipoanza kuangalia ushairi. Mwalimu, pengine kabla tu tuingie sasa kwa mada ya leo,
Naam. Naam.
kuna tofauti kati ya shairi na wimbo?
Sawa, hilo swali ni zuri sana. Tunapotazama kwenye fasihi simulizi kwa mfano, kuna utanzu wa ushairi simulizi. Kwa hivyo ule utanzu wa ushairi simulizi ndio huzaa wimbo. Wimbo ni kipera. Kwa hivyo unaposema wimbo ni shairi na shairi ni wimbo, ni mambo mamoja. Kwa sababu ukieleza maana ya wimbo utaambiwa wimbo ni mpangilio, maneno ambayo na sauti ya kushuka na kupanda.
Panda.
Kisha ukitazama nyimbo hutumia beti. Zile nyimbo hutumia nini tena? Mizani ama mapigo ya sauti.
Pigo ya sauti.
Kuna baadhi ya nyimbo ambazo hutumia kibwakizo ama kuna marudio mahali fulani. Kwa hivyo hamna mpaka kati ya nyimbo, mashairi. Kwa hivyo ushairi ni nyimbo na nyimbo tena ni nini? Ni mashairi. Yeah.
Aha.
Lakini sasa labda ukiangalia pale sasa mashairi simulizi yale ambayo hayakuwa yanaandikwa,
Ni ya kusimuliwa.
yalikuwa tu yanasimuliwa. Lakini sasa unapoyaandika ni mashairi. Sioni tofauti yoyote.
Naam.
Naam.
Asante mwalimu. Na mwanafunzi, umeweza kumsikia mwalimu na tunaweza kuzidi kufuata maelekezo jinsi ya kuyajibu maswali ya ushairi mwalimu.
Naam.
Nimegundua katika mada nyingi sana za Kiswahili kuna kama kuna na hapa nazungumzia kwa upande wa ubunifu, hapakosi anwani au kichwa. Je, kwa shairi vile vile kupo?
Naam. Sawa, shairi litakuwa na kichwa ama mada. Maana tunaelewa mada au kichwa ni kile kinachozungumziwa. Hivyo mwanafunzi anapopewa shairi hilo ambalo halina mada kwa mfano ama kichwa ama anwani, kisha aulizwe pendekeza anwani mwafaka ama andika anwani mwafaka kwa shairi hili, kuna mambo ambayo yafaa ayatilie manani. Ajiulize kwanza, je, shairi hilo lina kibwakizo? Iwapo kipo, hicho ni kichwa. Pili, iwapo hamna kibwakizo, je, ujumbe wa shairi huo ni upi? Kutokana na ule ujumbe pia anaweza akapata nini? Mada au kichwa. Kisha tatu, je, kuna baadhi ya maneno ambayo yamerudiwa rudiwa?
Katika shairi hilo? Hivyo atazame palipo na urudiaji wa maneno au takriri. Kisha hapa jambo muhimu, mwanafunzi anapoandika mada au kichwa cha ushairi asizidishe maneno 6. Na mada au kichwa hutajwa, kichwa hakielezwi. Hivyo anzie neno 1 hadi 6. Lakini iwapo amenakili kibwakizo pale aandike maneno yote. Yeah.
Asante mwalimu. Sasa kwanza umetuambia kwamba mwanafunzi unapopata mwanafunzi hapa tu tayari mwalimu tumeanza, kwa maana mwalimu ameshatupa shairi. Tupo katika kwanza uchambuzi wetu sasa wa kuyajibu yale maswali.
Yeah.
Umesema kitu cha kwanza unaweza ukapatiwa shairi bila kichwa. Na swali la kwanza ni kwamba ipe shairi kichwa mwafaka.
Bila kichwa. Mwafaka.
Na ndipo umetuambia kwamba majibu yapo tu pale pale kwa shairi.
Yeah. Ehe.
Tuangazie na already na tayari umeshatupa huo mwelekeo.
Naam.
Sasa pengine kama swali la pili wanatuambia sasa ni aina gani?
Aina gani?
Naam.
Sasa unapoulizwa swali la aina ya shairi, tafadhali pale zingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti.
Kila ubeti.
Nimesema mashairi mengi huanzia mishororo mitatu, mishororo minne, mishororo mitano. Kwa hivyo unapoulizwa aina, taja jibu moja kwa moja. Kwa mfano, taribia, toa sababu, kila ubeti una mishororo minne.
Ni kwa nini
Ama labda useme ni tatilitha, kila ubeti una mishororo mingapi? Mitatu. Ama hivyo tu, moja kwa moja, hamna maelezo mengi.
hivyo tu inafaa tu iwe. Naam.
Taja jina, laitwaje? Taribia. Toa sababu, mishororo minne katika kila ubeti. Yeah.
Naam. Alafu vile vile sasa kuna ile swali la bahari. Tunaangazia aje na tunaweza tukalijibu aje?
Sasa bahari unarejelea sasa ni tunasema mikondo tofauti. Kwa mfano, unaweza pata bahari ya shairi kwanza pia kwa kuhesabu tu mishororo. Hiyo ni njia nyingine. Ikiwa mishororo ni minne, sema taribia bahari, utoe nini? Sababu. Ikiwa kwa mfano tuhesabu vitu vingine, vipande vya mishororo. Ikiwa shairi na kipande kimoja, bahari nasema utendi au utenzi. Vikiwa vipande viwili tunasema mathinawi. Vikiwa vitatu tunasema ukawafi. Hizo ni bahari, kutegemea nini? Idadi ya vipande. Kisha bahari pia unaweza tegemea mpangilio wa vina. Utapata shairi ambalo vina vyake labda vina urari ama havina urari. Kwa mfano pale unapata bahari ngapi? Tatu. Kuna bahari ya mtiririko. Mtiririko tunasema vina vya kila kipande vimefanana kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ushairi, tunasema mtiririko. Kisha ukara tukasema vina vya kipande kimoja vinatiririka ili hali vya kipande cha pili vinatofautiana. Kisha tukapata ukaraguni. Katika ukaraguni unasema kila ubeti huwa na vina vyake tofauti, ama vina hutofautiana kutoka ubeti moja hadi mwingine, tukaita ukaraguni. Hicho ni kigezo cha mpangilio wa vina. Kisha kuna kigezo kingine, mizani. Kuhusu mizani, mizani hapa tunapata hasa bahari ya msuko. Pale unatazama mshororo wa mwisho huwa na idadi chache ya mizani ikilinganishwa na mishororo mingine ya pale awali. Kwa mfano unaweza pata mshororo una 8 kwa 8 16, kisha pale mwisho kibwakizo au kituo kinafupishwa, labda kinakuwa na ngapi? Na 8. Hapo unaita nini? Msuko. Kisha kuna kutegemea mambo mengine kama mpangilio wa maneno. Hapo unapata bahari ya kikwamba. Katika bahari ya kikwamba, neno moja au kifungu cha maneno hutumika mwanzoni labda wa kila mshororo au kila ubeti katika shairi lote. Tunaita kikwamba.
Kikwamba, bahari ya kikwamba.
Kikwamba. Kisha kuna pindu, bahari ya pindu, wengine wanaita bahari ya mkufu, wengine wanaita bahari ya nyoka. Pale unaona maneno au vipande hupinduliwa. Kwa mfano unaona kipande cha mwisho katika mshororo wa mwisho labda kinafanywa kuwa cha kwanza katika ubeti unaofuata. Pale unaita nini? Pindu.
Kuna bahari zingine, kwa mfano kama ngonjera, hizo nazo tunasema ni shairi la machibizano. Hapo ni kama tamthilia, washairi au makundi hujibizana jukwani moja kwa moja. Hiyo tukaita nini? Ngonjera.
Ngojera.
Yeah. Kisha kuna malumbano. Malumbano hasa tofauti na ngonjera. Malumbano nalo shairi ambalo huandikwa ama kuna ubishi miongoni mwa washairi au baina ya washairi mbalimbali.
Sasa asante mwalimu.
Naam.
Tofauti kati sasa ya bahari na muundo, kuangalia pengine na tuseme bahari ile na aina ya shairi. Inaweza mwanafunzi anaweza eleza pengine tofautisha aina na bahari. Anaweza kujibu nini? Kwa maana naona ni kama zinajaribu kufungamana.
Sasa tunapotazama bahari na aina, nimesema aina zingatia jambo moja, idadi ya mishororo katika kila beti.
Aina. Katika kile. Naam.
Lakini suala la bahari, tilia maanani vigezo vingine
Oh.
ambavyo nimesema. Mfano, tazama idadi ya vipande, tazama mpangilio wa vina, tazama matumizi ya maneno, tazama idadi ya mizani na tofauti. Kwa hivyo tunaona aina pia inazaa nini? Bahari. Lakini bahari haiwezi kazaa nini? Aina.
Aina.
Yeah.
Naam, mwanafunzi, natumai kwamba umeweza wewe ambaye umekuwa na taabu unashangaa, sasa tena aina tena na bahari inakuwa namna gani? Mwalimu, asante sana kwa maelekezo. Sasa muundo, ukizungumzia muundo tunazungumzia nini?
Sasa unaporejelea muundo wa shairi, kisao chake ni umbo.
Naam.
Unaposema muundo, swali la kwanza, je, shairi hili limeundwa vipi?
Umbo likoje?
Umbo lake liko vipi? Unaporejelea umbo au muundo, tunarejelea sura ya nje ya shairi. Ama wengine husema muonekano wa shairi, ama wengine husema morfolojia ya shairi. Sasa pale upande wa muundo najiuliza, je, shairi hili limetengenezwa vipi? Kwa hivyo unaporejelea muundo wa shairi, rejelea zile tena istilahi zile za ushairi. Rejelea sasa arudhi zile za nini? Ushairi. Tazama beti, tazama mishororo, tazama vipande, tazama vina, iwapo kuna kibwakizo na kadhalika. Tunatazama sura ya nje ya shairi.
Sura ya nje. Naam.
Ya.
Sasa swali litakuwa tu la moja kwa moja.
Utaulizwa eleza muundo wa shairi hili. Kwa hivyo sema moja kwa moja, hesabu nini? Beti.
Beti.
Sema shairi hili lina beti 8, umemaliza. Kisha rejelea mishororo katika kila ubeti.
Kile kile beti.
Sema kila ubeti una mishororo 4, umemaliza. Kisha rejelea vipande, kila mshororo una vipande viwili. Kisha labda vina useme vimefanana ama vimetofautiana. Ikiwa shairi lina kibwakizo, sema moja kwa moja shairi hili lina nini? Kibwakizo, lakini useme halina.
Oho.
Maana katika sura unasema kile kilichopo, si kile unachodhania.
Kila kipo unadhani ya kipo.
Aha. Kwa hivyo pale ikiwa shairi halina kibwakizo, useme halina, sema kila ubeti una kituo chake.
Inafaa kuwa swali mboga sana hii sasa, kwa maana hiyo hapo ni kuangalia tu sura ambaye ipo tu moja kwa moja.
Yeah. Ni sura ya nje moja kwa moja. Yeah.
Naam, asante sana mwalimu.
Kabla ya hapo, ukitazama maswali yanayohusiana na bahari, nasema bahari unataja jina, taribia, toa sababu, mishororo mingapi? 4 katika kila.
Ubeti.
Lakini katika muundo unaeleza moja kwa moja.
Ni mistari mishororo minne kwa kila ubeti.
Kila ubeti umemaliza, beti ni 10 umemaliza na kadhalika.
Naam, asante sana mwalimu. Naam, sasa swali jingine ambalo huwa halikosi kwa maswali ya ushairi ni andika ubeti fulani katika lugha ya nadharia au wakati huu mnasema lugha tutumbi.
Naam. Ubeti fulani. Lugha ya nadhari. Tutumbi.
Naam.
Sasa mwanafunzi anapoulizwa kuandika ubeti katika lugha nadhari ama lugha ya mchazo, lugha mfululizo ama tutumbi, pale unaambiwa geuza lugha ya ushairi iwe lugha ya kawaida.
Badili lugha ya ushairi iwe lugha sanifu. Maana ushairi hutumia vina, ushairi hutumia mizani. Vile vile katika ushairi kuna uhuru. Kwa mfano, ingisari ama kufupisha maneno. Mwanafunzi anapoambiwa andika ubeti fulani katika lugha nadhari, inamaanisha geuza vipande na mishororo ziwe sentensi kamili, kisha uandike katika aya moja.
Sasa unapopatiwa ubeti ule unafaa pia uzingatie kwamba je, kuna maneno ambayo yamefupishwa, lazima uyaandike kwa ukamilifu.
Ya, labda wameboronga mahali, lazima uandike vizuri.
Ehe, lazima
Kwa hivyo pale jambo muhimu ni ujumbe. Je, ubeti huo una ujumbe gani?
Ujumbe gani?
Kisha geuza mishororo na vipande viwe sentensi kamili, utumie viunganishi uunde aya moja. Pale utakuwa umeandika lugha gani? Lugha nadhari.
Tena ubeti ule lazima uwe kwa aya moja tu Ni aya.
Ni aya. Usijaribu kuunda ubeti mwingine. Ukijaribu kuunda ubeti mwingine ni kama umerudia nini? Shairi. Kisha kuna hii mbinu ambayo tu wakati mwingine huwa naambia wanafunzi wangu atumie njia ya kuripoti au njia ya taarifa. Aseme mwandishi au mshairi anaanza kusema hivi, labda anaendelea, anaongezea.
kwa
Ikiwa kuna kibwakizo labda useme anasisitiza ama anamalizia. Pale ujumbe unatokeza vizuri kuliko ile ambaye anaanza kunakili moja kwa moja. Katika ile hali ya kunakili moja kwa moja mshororo na labda vipande, mwingine anajipata tena anatunga ubeti mwingine.
Oh, anakuja na utungo tofauti.
Ya. Kwa hivyo pale ni kama atapotoka. Kisha aakifishe vizuri, sentensi zikamilike kimaana kwa mjibu wa kila mshororo.
Tunapojibu swali la dhamira ya mwandishi, tunajibu aje?
Sasa ukirejelea dhamira ya mwandishi, mwandishi anapotunga shairi lake huwa ana lengo fulani, huwa ana shabaha fulani. Kwa hivyo unaporejelea dhamira, mwandishi aliyetunga shairi hilo, je, alitaka kuwasilisha ujumbe wa aina gani? Alikuwa na msimamo gani? Kwa mfano mtu anaweza tunga shairi labda aseme mshairi anaonya ama anawaonya vijana labda wachane na nini? Maandamano. Kwa mfano akiandika saizi. Kwa hivyo dhamira na ujumbe au maudhui huwa yanakaribiana sana. Maudhui ni yale yanayosemwa moja kwa moja, lakini haya yanayosemwa yananuia nini?
Oh, samahani, wacha nikuchachawize.
Sasa
Kuna utofauti. Kwa maana swali langu ambalo nilikuwa na kuwekea tena ilikuwa sasa tunavyozungumzia maudhui.
Ehe.
Ni nini sasa ile maudhui au ujumbe? Kuna utofauti tunavyozungumza umesema kwamba maudhui ni yale ambayo yanazungumziwa pale. Lakini dhamira sasa ni tofauti, ni lengo.
Ni lengo. Sasa ukitazama maudhui ni yale yanayosemwa kwa ujumla.
Wakisema kwamba iwapo ni maudhui itazungumzia umuhimu wa tuseme umuhimu wa teknolojia.
Ehe.
Alafu sasa itakuwa dhamira ni kwamba inawalenga watu gani?
Ehe. Sasa labda dhamira iwe labda mwandishi alikuwa na lengo la kuhimiza kwa mfano jamii itumie Teknolojia fulani.
Itumie teknolojia.
Kwa hivyo majibu ya dhamira ni kama mara nyingi labda ni kuhimiza, labda anajaribu kueleza na kadhalika, lakini maudhui ndio huzua nini?
Asante sana.
Dhamira. Ama dhamira huzaa. Nasema wakati mwingine ni pande mbili za sarafu moja. Majibu tu ni jinsi utakavyo yaandika.
Unahisi kwamba umekamilisha pengine hapo kwa maudhui na ujumbe? Kwa maana nimeona tumeifunganya tukajibu maswali mawili sasa.
Aha. Ningependa nirejelee ujumbe au maudhui.
Naam.
Mara nyingi tukitazama shairi labda lina beti 6, 7, 8. Mwanafunzi anapoulizwa swali linalohusiana na maudhui au ujumbe, ni vema atazame, huenda kila ubeti unarejelea jambo fulani ama kila ubeti unarejelea maudhui fulani. Kwa mfano mwaka jana swali la kwanza ilikuwa tu eleza ujumbe wa shairi ulilolisoma, na ni alama 5, 6, mara nyingi siku hizi wanaleta hivyo. Hivyo pale mwanafunzi atazame, je, kila ubeti umetoa ujumbe gani? Kisha naomba wanafunzi wanapoandika majibu ya ujumbe, na waomba wanakili ama wanukuu beti.
Mfano kwa beti la kwanza, beti wa kwanza.
Ubeti wa si lazima aseme ubeti wa, lakini anaposema kwa mfano labda vijana wameombwa waachane na labda rabsha, arejelee ule ubeti unaorejelea nini?
Naam.
Rabsha.
Rabsha,
Labda amesema mahali rabsha tuacheni tupende amani, kitu kama hicho.
amani
Kisha swali ambalo linahusiana na ujumbe, tafadhali mwanafunzi asiandike neno moja, yafaa atumie sentensi kamili.
kamili.
Yeah.
Naam. Naam, asante sana mwalimu. Swali la toni, tunaweza aje tukapata sasa kujibu swali la toni, na tunaweza aje tukiangalia shairi tunaweza jua kwamba shairi hili ni la toni fulani?
Sa
Toni pengine iko kivipi?
unapotazama swala linalohusiana na toni, swali la toni nasema ni kama mfano wa swali ibuka. Swali la toni limeanza kutahiniwa si miaka mingi iliyopita. Unapotazama toni ya mshairi ni zile hisia za mshairi, zile hisia za mneni. Sasa mara nyingi toni huwakilishwa kupitia nafsi neni. Mtu anapozungumza hata kabla ya kumtazama, unaweza kisia, je, anayosema yanafurahisha? Je, anasema akiwa na hasira? Je, kuna huzuni? Unaona, amesikitika ama anashauri? Kwa hivyo unapojibu swali la toni, tafadhali tutumie hisia za mtunzi au kupitia ile nafsi neni yake. Useme toni ya furaha, hii ni toni ya huzuni, toni ya labda huruma na kadhalika, kutegemea nini shairi.
Huzuni, shairi.
Kisha pia tuelewe kuna baadhi ya mashairi ambayo yanaweza kuwa na zaidi ya toni moja. Kwa mwanafunzi pia atazame beti tofauti, na anapojibu ile swali la toni, mara nyingi ni alama mbili pale, aseme toni ya kushauri, kisha atafute mfano mwafaka kutoka kwenye shairi athibitishe. Atakula alama zake ngapi? Mbili.
Na pengine kama umesema kuna shairi ambalo lina toni tofauti tofauti, akiulizwa swali la toni anafaa kuandika jibu zaidi ya moja?
Aha. Sawa, italingana na swali. Mara nyingi maswali ya toni huwa ni maswali wazi. Acha niseme hivyo, labda sikusema pale awali. Maswali wazi ni yale maswali ambayo hayahitaji idadi maalum ya hoja. Utapata swali la toni, utaambiwa tu eleza toni ya shairi hili. Hutaambiwa eleza toni moja ama toni ngapi? Mbili.
Eleza tu toni, baada ya toni swali jumla.
Wanaambiwa tu eleza toni. Kwa hivyo naomba wanafunzi, andika majibu yote unayoyaona. Ukiwa umeona toni ya furaha mahali, andika toni ya furaha, kisha toa nini?
Andika.
Mfano, maelezo. Ukiwa kuna labda masikitiko mahali, ikiwa kuna kulaumu mahali, kwa hivyo sema yale yote unayoyaona kwenye shairi hili.
Na pengine mwalimu hauoni kwamba mwanafunzi anaelekezwa na ile alama, pengine umesema ni alama mbili
Yeah? Aha. Sawa, nimesema alama ni mbili, lakini swali ni wazi. Kwa hivyo asitazame idadi ya alama pale. Je, swali ni wazi au nifunge? Likiwa ni wazi, aandike majibu yote atakayoyaona. Kwa mfano nikirejelea tena ile swali la muundo, sijaona swali la muundo likiwa funge, huwa ni wazi.
wazi tu.
Kwa hivyo ikiwa swali ni wazi, hapa siri ni mwanafunzi aandike hoja nyingi kadri ya uwezo wake, atazua alama, atazua alama.
Asante mwalimu.
Karibu.
Tukisema sasa, tukizungumzia uhuru, tunazungumza nini sasa?
Tunaporejelea uhuru wa mwandishi au uhuru wa mshairi, mwanafunzi ataulizwa swali kwa mfano, toa mifano ya labda uhuru mwandishi, ama eleza jinsi mwandishi alivyofaulu kutumia uhuru wa ushairi, ama wakati mwingine anasema jadili mbinu alizotumia mwandishi kukidhi arudhi.
Ushairi na
Tunaporejelea uhuru tunaelewa mashairi ya arudhi ni mashairi ambayo hutilia maanani sheria. Kwa mfano tumesema vina lazima vitiririke, mizani lazima iwe sawa. Kwa hivyo ili mwandishi au mshairi agidhi ama aweze Kuzingatia mambo hayo lazima uwe na uhuru. Uhuru hapa unasema ni kibali au idhini ya mshairi upande wa matumizi ya lugha. Mshairi ana uhuru, ana kibali cha kutumia lugha jinsi anavyopenda, ili mradi amwasilishe ujumbe wake. Kwa hivyo uhuru wa mshairi ni kama kukiuka kanuni au sheria za kisarufi. Mifano ya uhuru, mwandishi au mtunzi anaweza fupisha maneno tukaita ingisari. Anaweza akarefusha maneno tukaita mazida. Ama abadili matamshi ya maneno ama tahajia tukaita tabdila. Yule yule mwandishi anaweza amua atumie lahaja katika ushairi wake, huo pia ni uhuru. Anaweza amua atohoe, ule ni utohozi. Ama kuna kuboronga sarufi au kubananga sarufi, ama wengine anaita sintakisi ya ngeu. Hii tu ni baadhi ya mifano ya nini ya uhuru, na hakuna shairi palipopote litakosa ingisari na kuboronga, lazima. Kwa hivyo mwanafunzi anapouliza swali hilo, kwanza ni kutaja uhuru, kisha atoe mfano moja kwa moja kutoka kwenye shairi.
Asante. Naam, na pengine nikikurejesha tu mwalimu pale kwa toni kabla tutoke, najua tu ndo tumeishughulikia.
Sawa?
Ni maneno gani ambayo inaweza kumfanya mwanafunzi aweze kuweza kupata sasa ile hisia ile toni kwa shairi ya kisoma?
Ile hisia.
Je, pengine anaweza angalia anwani au pengine kuna pale ndani ndani, anaweza kufanya uchambuzi gani ili aweze kupata pengine aweze kuelekezwa kujua toni?
Sasa jambo ambalo hasa litamwelekeza mwanafunzi kupata toni mwafaka ni ujumbe. Ujumbe. Maana ujumbe ndio humfanya mshairi ateue maneno fulani. Ikiwa mtu anazungumza kuhusu jambo la furaha, kwa mfano, atatumia maneno yanayoonyesha furaha. Ikiwa mtu ana hasira
Tumia maneno ya asili.
ya hasira, kwa hivyo toni mara nyingi tutazame ujumbe, alafu na jinsi maneno yalivyotumika. Kwa mfano, mtu akitaka kukutusi atachagua maneno ya matusi. Ikiwa mtu kwa mfano huyu ni kulalamika, unaona maneno yake yatakuwa kulalamika. Kwa hivyo ujumbe ndio utamwelekeza nani? Mwanafunzi. Alafu naomba hivi, tafadhali wanafunzi, toni si kiimbo katika ushairi. Kuna wale wanafunzi ambao wanasema shairi na toni ya kupanda na kushuka. Toni si kiimbo, toni ni hisia za mneni.
Si kabisa.
Asanteni.
Naam, kuna maswali ya nafsi neni na nafsi nenewa.
Nafsi nenewa.
Naam.
Ukitazama tunasema mtunzi anapotunga shairi lake, hiyo huwa na ujumbe fulani wa kuwasilisha. Kisha ili ule ujumbe wake uwasilishwe, atatafuta mhusika. Kwa hivyo unapoongea mambo ya nafsi neni, ni mhusika katika shairi, na ile mhusika ndiye hupewa, tuseme kabla kipaza sauti. Kiingereza wanaita persona. Persona ndiye nafsi neni. Kwa hivyo tujiulize, je, ni nani anayezungumza katika shairi hilo? Je, ni nani anayenena katika shairi hilo? Labda ni mshauri, anaweza kuwa mshauri. Kuna mahali pengine unaweza ona labda ni mwalimu anafunza, hiyo ndio nafsi neni. Ama labda mtetezi wa haki, anaweza kuwa pia ni nini? Nafsi neni.
Nafsi neni.
Kwa hivyo itatarajia ama kitakachokufanya ujue nafsi neni ni nani, lazima kuna sauti neni mahali ile ambayo nasema utajua huyu ni mwalimu ama labda mtoto. Kwa mfano tumekuwa na shairi juzi katika tamasha, nasema usiniue, shairi ambalo limekariwa na wanakidato cha nne Latifa Abdalla. Katika shairi hilo nafsi neni ni mtoto au kinda. Kwa mfano, mtoto analalamika, anauliza mamake mbona anataka kumwavya ama mbona anataka nini kumuua. Kwa hivyo ni nafsi neni.
Nafsi neni yule mtoto ama kinda yule.
Yeah. Kisha ukirejelea sasa nafsi nenewa ni kama hadhira lengwa.
Sasa hapa kwa mfano ambao umetoa sasa ni mama.
Ni mama.
Kwa hivyo anayerejelewa ni mama, anayelalamika ni mtoto, lakini anamrejelea nani?
Mama.
Mama.
Mama ananenewa na nafsi neni sasa ni mtoto.
Ananenewa, anayenena ni mtoto aliye tumboni. Yeah.
Naam sana, asante sana.
Aha.
Kuna sasa ni urudiaji, ni mbinu ama ni nini hasa katika ama swali la urudiaji linaweza kujitokeza namna gani?
Tukitazama urudiaji katika ushairi ni mtindo. Kisha mwanafunzi anapoulizwa urudiaji ajiulize, je, ni kipi ambacho kimerudiwa? Hilo swali la kwanza. Nikiwafunza wanafunzi wangu naambia urudiaji hasa mwanafunzi atazame vile vipashio vinne vya lugha: sauti, silabi, neno, kisha sentensi. Lakini unapofika sasa upande wa ushairi utaanza kuongea mambo ya sentensi, labda iwe kibwakizo ama sentensi iwe kipande au mshororo na kadhalika. Kwa hivyo yafaa jiulize, je, ni kipi ambacho kimerudiwa? Ikiwa ni sauti, atazame vina ambavyo vimeishia kwa irabu. Hiyo ni sauti. Kama ni silabi, atazame vina ambavyo vimekamilika kwa sauti mbili. Mara nyingi ni konsonanti na nini na irabu. Kisha atazame, je, kuna neno fulani ambalo limerudiwa? Kisha kando na maneno, huenda kikawa kipande kizima ama mshororo mzima, kwa mfano kibwakizo. Kisha kuna aina nyingine ya urudiaji ambayo inaitwa usambamba. Sasa usambamba pale unasema kuna marudio ya kauli ambazo zina miundo sawa. Huenda maneno yakawa tofauti. Kwa mfano unasema nimekuja kukuamsha. Labda mimi nasema tena nimekuja kukuchapa. Unaona? Sasa pale unasema kuna nini? Usambamba fulani. Kwa hivyo pale swali ni je, atambue kwanza ni nini ambacho kimerudiwa? Kisha pili, anakili mfano moja kwa moja kutoka kwenye nini? Shairi. Atakuwa amepata hilo swali vizuri sana. Yeah.
Asante sana. Naam, swali la mtindo yajaje?
Yeah. Aha. Sasa mtindo katika ushairi, hapo awali tulisema ushairi ni sanaa. Sanaa ni kitu kinachotungwa. Na kitu kinachotungwa ni lazima kipendeze ama kimfurahishe mtu anayesikiliza. Kwa hivyo mtindo ni matumizi hasa ya lugha.
Ya lugha
Tulisema pale awali maudhui ni yale yanayosemwa, lakini mtindo ni jinsi yanavyosemwa. Sasa
yaliyosemwa yanasemwa kivipi?
vipi? Sasa unapotazama hasa jinsi ya kuyasema, huo ndio mtindo. Na ushairi kama fasihi yote ile itatumia zile mitindo ambayo inajulikana. Huenda mshairi akatumia tashibihi, atumie maswali ya balagha, kuna mwingine labda atumie tanakuzi, matumizi ya tabaini, matumizi ya nahau, matumizi ya semi, matumizi ya methali na kadhalika. Ile tu mitindo ya kawaida ambayo mwanafunzi anaelewa katika nini fasihi. Kwa hivyo hapa tena njia ya kujibu ni ataje mtindo kisha atoe mfano moja kwa moja.
Mtindo wa kifasihi ni ule ule tu, haubadiliki na
Ni ule ule, haubadiliki kwenye ushairi, kwenye fasihi simulizi, kwenye fasihi andishi.
andishi.
Mitindo ni ile ile tu. Yeah.
Sasa hakuna ati kwamba mwanafunzi aanze kuwa na wasiwasi kwamba ushairi una mtindo wake wa maneno ni yale yale tu
Labda tu tofauti ni kwenye ushairi kuna matumizi ya lugha mkato.
na lugha mkato tu,
Kwa mfano labda methali huenda ikaandikwa lakini isikamilike. Kwa hiyo utasema kuna mdokezo wa methali.
lakini bado ni methali
Bado ni methali. Ama kwa mfano wakati mwingine kama tashibihi, katika fasihi ya kawaida unatumia kama ama mithili. Lakini kwenye ushairi unaweza pata neno kama ja. Ametembea ja labda kinyonga. Sasa pale matumizi ya ja inaonyesha ni mithili ya ama kama ya.
kama.
Kwa hivyo ile mitindo ni ile ile, haina tofauti yoyote.
Asante sana mwalimu. Naam, msamiati gani inatumika katika ushairi?
Sasa mwanafunzi anapoulizwa swali la msamiati ama wakati mwingine anaulizwa swali la maana ya maneno ama maana ya vifungu, Na kadhalika. Namwomba mwanafunzi aandike maana kimuktadha, yaani aandike maana ya neno hilo chizi lilivyotumika katika ushairi. Kisha kuna njia mbili za kuandika maana ya msamiati. Njia ya kwanza ni kuandika kisawe chake. Njia ya pili ni kutoa maelezo mafupi. Kwa hivyo mwanafunzi yafaa atazame hilo neno limetumika wapi, kisha aelewe matumizi yake kabla ya kuandika nini maana. Yeah.
Kwa miaka mingi mwalimu, tumekuwa tunaona maswali tu ni haya haya ambayo tumezungumza.
Yeah.
Je, unahisi kwamba kuna swali jingine pengine inaweza ikaletwa pasi na maswali ambayo tumeweza kuyachanganua hapa leo?
Katika utangulizi wangu siku ile ama kipindi cha kwanza nilikariri shairi moja nikaimba, na ile shairi ikataja maswali yote. Hapa ina maswali takriban 14 tangu nianze kusoma, kisha niingie chuo kikuu, nianze kufunza. Nimefanya kazi ya utahini, sijaona swali jingine kando na maswali ni yale yale, kinachobadilika ni mashairi tu.
Maswali ni yale yale. Naam.
Kwa hivyo naomba mwanafunzi aelewe tu jinsi ya kujibu maswali hayo, maana shairi ambalo ataletewa litakuwa tofauti, lakini mbinu ni zile zile. Yeah.
Pengine mwalimu, kabla tu na muda wetu unazidi kusonga, kabla tuondoke, pengine nataka sasa tutoke kwa ushairi tuende tu kwa fasihi kijumla, kwa muda mchache, lakini unahisi kwamba ni nini umesahau kwa upande wa ushairi na mwanafunzi anafaa ajipange namna gani kukabiliana na maswali ya ushairi?
Yeah. Sawa sawa. Sa upande wa ushairi, kile ambacho nitaomba wanafunzi kwanza waelewe istilahi za ushairi, waelewe kuwa wanapojibu maswali ya ushairi watumie istilahi zinazotakikana. Kwa mfano, mwanafunzi asianze kutumia mambo ya aya ya ama sentensi ama si paragrafu.
Istilahi mwafaka,
Istilahi mwafaka lazima zitumike. Anaporejelea ubeti tuelewe ni ubeti, mishororo, vipande na kadhalika.
tueleweni.
Kisha pili, mwanafunzi ayatafute mashairi kwa mfano ambayo yametungwa, kisha ayachambue moja kwa moja. Maana wakati mwingine unapomfunza mwanafunzi jinsi ya kujibu ushairi kisha tuachane na yeye, atapata shida wakati wa mwisho. Hapa jambo muhimu ni si mwanafunzi kupewa nadharia tu, mwanafunzi mwenyewe arejelee mashairi moja kwa moja, na hasa akielekezwa na mwalimu wake. Kwa mfano, atazame hayo maswali yote ambayo yanaulizwa, kisha arejelee shairi moja. Je, wanapouliza kwa mfano uhuru, tutapataje ule uhuru? Aambiwe hii ni ingisari, hili neno listahili liandikwe hivi, lakini likaandikwa hivi. Kwa hivyo huu ni mfano wa nini? Ingisari. Hii ni lahaja. Kwa mfano Abdilatif Abdalla amezoea baada ya kusema njia asema ndia. Ile shairi ambayo nilikuwa nimesema usiniue mamangu, kuna mahali anaongea kama mtana badala ya mchana na kadhalika. Ukirejelea ile shairi lake la mnazi vuta ni kuvute, anaongea mambo ya tini, mambo ya tu, mambo kama hayo, nduu na kadhalika. Kwa hivyo mwanafunzi aonyeshwe hii ni lahaja. Hapa kuna tabdila. Neno hili listahili liandike dunia, limeandikwa dunia. Neno hili listahili liandikwe maana, limeandikwa maani. Yaani aonyeshwe moja kwa moja, ubeti baada ya ubeti ataelewa.
Na ndio inanipeleka sasa, ukiona unakuja kuzungumzia mambo kwamba shairi pia unapata kuna lahaja ndani na imetumika na inaruhusiwa, ni uhuru.
Yeah. Inaruhusiwa, ni uhuru.
Na ndio sasa inanipeleka sasa kwa swali jumla sasa, changamoto ambayo sasa ipo katika kujibu maswali ya fasihi sasa.
Yeah.
Kulingana na kuna huku kufungamana, tumeona kwamba unasema kuna lahaja pia kwa shairi. Lahaja unagundua kwamba isimu jamii imekupata pia, unakutana naye kule.
Pia ina lahaja.
Sasa pengine kwa mwanafunzi anapata ugumu gani au changamoto gani kujibu maswali haya ya fasihi?
Kwanza mwanafunzi anapojibu maswali ya ushairi, tunaelewa si ushairi, fasihi kwa ujumla. Tunaelewa karatasi ya fasihi ambayo ni karatasi ya tatu huwa na takriban maswali 8. Na haya maswali 8 hugawika katika makundi. Kwa mfano, sehemu ya riwaya, sehemu ya tamthilia, Sehemu ya hadithi fupi, sehemu ya ushairi, kisha sehemu ya fasihi simulizi. Kwa hivyo swali la kwanza huwa ni lazima. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo mwanafunzi lazima atilie maanani ni kufuata maagizo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao hujibu zaidi ya maswali manne au wengine wakajibu chini ya maswali manne. Kwa hivyo jambo la kwanza, changamoto ni wanafunzi kutofuata maagizo. Anapoambiwa jibu maswali manne pekee, lazima atilie maanani jambo hilo.
Lakini sisi tunaelezwa kwamba nyinyi walimu ndio mnapeana, mnaambia hii ni mbinu. Ni kama nashukuru kwa maana ulikuwa pia unafuatilizia awamu ya kwanza.
Naam.
Ukasikia nikizungumza na mwalimu wakati alipokuwa akizungumzia masuala na vidokezo katika kuandika hotuba. Akasema kwamba baadhi yeye kama nashukuru kwamba pia wewe naye ni mtahini.
Ya.
Na ndio hapa nakurejelea, na wote tunazungumzia Kiswahili. Ushairi sawa sawa, wote tuko kwa fasihi, hata ile insha.
Yeah.
Na nikamuuliza, ukisema niandike vidokezo, huyu mwanafunzi andike vidokezo. Na akasema kwamba kuna uwezekano mkubwa akapeana hata huku mwisho kuna uwezekano ukasahau na akakupa hapa kwa vidokezo. Na ndio nikauliza, je, hivi vidokezo kama utapewa atakupa alama na bado unasisitiza kwamba haipo ndani ya ule kazi ambayo unafanya. Sasa utakuwa unapewa aje? Unaona zile ndio mbinu ambazo mnasema mnatupa ule ujanja wa kujibu maswali, halafu yanakuja yanakutukulia na kwa mazito sana.
Sasa kile ambacho nimesema, jambo la kwanza, sisi tunaposema maswali manne ni maswali manne, hamna la ziada.
Usijiongezee swali lako.
Ukijiongezea, sisi tutahesabu maswali manne ya kwanza kisha tukutuze. Swala la vidokezo, ikiwa umepewa ile sehemu ya kujibia maswali, kile utakachoandika hapo chochote sisi tutasahihisha. Lakini sasa yafaa uelewe, ikiwa swali ni funge kisha unaanza kutanguliza mambo fulani, sisi tutachukulia kuwa hayo ndio majibu yetu. Kwa hivyo kile naomba mwanafunzi, ikiwa lazima atumie vidokezo, atumie upande wa maswali, si upande wa nini kujibu. Maana sisi tutajua basi hayo ndio majibu. Ama wengine hutumia penseli mahali kisha wakafuta.
Sasa ni vyema kwamba unaposema tuhakikishe vile umesema tu vizuri ni kwamba wanafunzi lazima wafuate masharti.
Hilo ndilo jambo la kwanza.
Usijidanganye kwamba una muda ukafanya maswali kama umepewa jibu maswali tatu halafu ukajibu manne ukajiwekea, ukadhani kwamba ukasema pengine mwalimu akiona nimeweza kuwa swali la tatu nimeweza kuanguka, ataenda hata la nne, atanipa alama kwa la nne.
Ehe. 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 La nne. Aha.
Haliwezi kuwa.
Upande wa fasihi hatuna tabia kama hiyo, ni masharti. Kwa hivyo mwanafunzi akizidisha, tunasema ziada, hatuwezi tukasahisha swali hilo.
Na sasa pale mtafanya ni mtaanza tu jinsi alivyokuwa ameandika swali la kwanza, la pili, la tatu.
Ehe. La kwanza, la pili, ehe, chinzi alivyoyapanga maswali yake.
Na je, mnakubali kwamba iwapo mimi swali la kwanza limeniendea bora, nimemaliza maswali ambayo nimechagua, pengine swali la tatu naona ni jepesi kidogo, naweza nikaanza niandike tu swali la tatu, alafu nikienda kusoma swali la pili nagundua hili la pili ni afadhali kuliko la tano.
Ehe. Ya, naam. Ehe. Ehe. Ehe, ehe. Ehe. Oho, sawa. Aha. Sawa sawa.
Sasa naweza rejea sasa, niko na swali langu litakuwa limeanza swali la kwanza, swali la tatu, alafu na swali la pili.
Alafu ehe. Haya, sasa pale ni changamoto sasa ya pili ambayo nilikuwa nazungumzia.
Naam.
Mwanafunzi anapoyateua maswali yake ni sharti aandike nambari ya swali. Maana nimesema maswali ni kama manane, haijalishi ataanza kwa swali la ngapi.
Kwa swali. Okay.
Jambo muhimu ni kuandika nambari ya swali kando ya swali fulani.
Ijulikane ni majibu ya swali fulani,
Hata akianza na swali la 8, aandike pale 8, tutamtuza.
bora andike namba 8.
Lakini sasa changamoto ni huyu mwanafunzi ambaye haandiki nambari za maswali, pale atatatiza watahini. Labda mtahini anaweza amua atumie mwongozo wa swali jingine, atakuwa amepoteza alama.
So sasa tumepata kwamba changamoto ya kwanza ni wanafunzi kutofuata masharti.
Kutofuata masharti, maagizo.
So, changamoto ya pili,
Wanafunzi kutoandika Nambari za maswali.
Ehe, swala la pili.
Hiyo ni changamoto ya pili.
Pengine
Ya, kuna changamoto zingine, kwa mfano tukirejelea maswali ya fasihi, maswali ya fasihi huhusisha wahusika. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaandika fasihi majibu bila majina ya wahusika. Kwa hivyo tunaomba wanafunzi waandike majina halisi ya wahusika.
ya wahusika.
Ikiwa wamepewa majina ya kilakabu waongezee, lakini si kuandika tu kwa kijumla wanawake, sijui labda wanaume na kadhalika. Ataje jina moja kwa moja. Kama ni Yona aseme Yona.
Asema Yona alifanya.
Kama ni Sara, Sara alifanya kitu fulani. Kisha kuna pia changamoto ya wanafunzi kusimulia majibu yao.
Aha.
Kiingereza ataambiwa narration.
Aha.
Mwanafunzi anastahili aandike jibu moja kwa moja. Mimi naambia wanafunzi gonga hoja, maelezo ni baadaye. Kwa hivyo yule mwanafunzi ambaye amezoea kusimulia, wakati mwingine inachosha, yule mtahini hataona nini hoja yake. Kwa hivyo ni vyema aanze kwanza kwa hoja, kisha maelezo yaje baadaye.
Baadaye. Aha.
Kisha kuna wanafunzi wengine ambao wanachanganya hasa majina ya wahusika.
Unakuta kwamba anaelewa sasa kuna wahusika, lakini sasa majina anambatiza mwingine mhusika kuna.
Bas. Hasa maswali ya hadithi fupi. Je, hadithi fupi kama sasa hivi Mapambazuko ya Machweo ni hadithi 13. Kwa hivyo unaona mwanafunzi anachukua jina la hadithi ya kwanza
Anajibu swali la hadithi ya 13 pengine.
Kwa hivyo hilo pia ni kosa, hatutamtuza. Maana maanisha haelewi anachokisema.
Na hivyo ukisema kwamba kuna uwezekano sasa ukapata sifuri sana kwa fasihi
Fasihi ni rahisi na tena ni ngumu. Maana ukifuata masharti utatuzwa 20 juu ya 20.
juu ya 20.
Lakini iwapo utapotoka mahali utapewa tu sufuri pacha. Tutakutuza tu sufuri pacha.
Naam. Asante mwalimu.
Kisha changamoto nyingine, tukitazama maswali mengi ya fasihi, hasa maswali ya insha, huwa ni maswali wazi. Maswali hayo hubeba alama ngapi? 20. Naomba mwanafunzi tafadhali, swali kama hilo rejelea hoja zote unazozielewa. Usidanganywe na mtu ati labda hoja moja ni alama 2 ama hoja moja ni alama 4. Itategemea mwongozo. Kwa hivyo swali likiwa wazi, mwanafunzi naomba aandike hoja nyingi kadri ya uwezo wake. Ikiwezekana apitishe 20. Maana akiandika hoja zile chache kuna uwezekano wa kujirudia. Pili, labda ameandika hoja hakufafanua vizuri na kadhalika. Kwa hivyo naomba wanafunzi, kwa hivyo hapa changamoto ni maswali wazi, wanafunzi kuandika hoja chache.
Kwa maswali wazi.
Maswali ni wazi lakini mwanafunzi anaandika hoja ni chache. Pale atakuwa anachimba kaburi lake.
Asante sana mwanafunzi, umeweza kuelekezwa na umeweza ukapata mwelekeo huo kikamilifu kutoka kwa mwalimu wetu hapo, mwalimu Wafula. Amesema kwamba maswali wazi, usiangalie alama, weka hoja kadri unavyoweza kukumbuka hoja zako zilikuwa ngapi, na uweze ukajaza.
Kumbuka hoja zako. Yeah.
Mwalimu, pengine vile vile wewe ni mwandishi wa mashairi.
Yeah, mimi ni mwandishi.
Mwandishi wa mashairi, wakati huu uko na nakala gani ambayo ungeweza kumfaa mwanafunzi naye?
Sasa hivi mambo ambayo nayasema sijayaandika mahali, niko na kitabu ambacho kijikoni.
Kijikoni?
Yeah, nitakitoa hivi karibuni.
Sasa tusimwage mtama kwenye kuku wengi.
Yeah.
Lakini wanafunzi wajue kwamba kuna kitu kinaandaliwa kwa faida yao.
Kuna kitu kinaandaliwa kwa faida yao. Kwa hivyo kile ambacho mimi naelewa mimi mwenyewe, mimi nilianza kutunga mashairi nikiwa kidato cha 3 shule ya upili. Nikaingia chuo kikuu nikaendelea kutunga mashairi. Kisha baadaye nikajipata mimi ni mwalimu tena anafunza nini?
Mashairi
Mashairi. Halafu la kuongezea mimi ni mtahini wa karatasi ya 3. Nimetahini kwa muda mrefu sana. Zaidi ya miaka 10 ukiniona hivi. Kisha jambo jingine, mimi nahusika katika hizi tamasha za muziki.
za muziki
Mimi natunga mashairi, mimi naelekeza wanafunzi kukariri nini? Mashairi. Kwa hivyo ushairi mimi huona ni kama ni sehemu yangu. Maana tangu ile miaka nikiwa shule ya upili mimi nimependa mashairi.
umekienzi sana.
Hadi sasa ninavyoongea hivi. Yeah.
Sawa, pengine sasa kuna wale wanafunzi ambao wangependa pengine kusema tunaomba mwalimu atusaidie wakati wa ziada pengine. Wewe unaweza ukapatikana namna gani, wapi, na pengine msaada wako unaweza ukatolewa namna gani?
So, chizi nilivyotanguliza hapo awali, mimi naitwa Mwalimu Namundi Wafula. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma, maeneo ya Mihu, lakini naishi hapa Lugulu, mahali naitwa Jakari. Kisha unapotaka labda kuwasiliana nami, nambari yangu ya simu ni 0724 0724 87 7787.
Tupe kwa lugha ya Kiingereza wale.
0724 87 7787. Hiyo nambari yangu ya simu. Kisha labda upande wa Facebook mimi najiita Malenga Mkiwa Msibaba. Pale pia unaweza wasiliana nami. Yeah.
Sasa ni nambari ya simu na upande wa Facebook.
Yeah.
Na mwanafunzi au wewe mzazi ambaye ungependa kwamba mwalimu atoe maelekezo yake pengine kwa mwanafunzi wako au kukufaa wewe, sisi hapa tunapomuuliza mwalimu pengine anaweza akapatikana namna gani, sisi hatumlazimishi kutoa nambari yake ya simu. Yeye anawapa nambari yake ya simu kwa mapenzi yake, na sisi tunaomba wewe pia kwa mapenzi yako uwe na heshima unapozungumza na mwalimu, isiwe tu kuna wengine wenu mna kijitabia ambacho walimu wengi wameweza kujutia sana kuweza kupeana namba. Anakupa namba, unampigia simu na saa 8 za usiku. Tafadhali, kweli ni tabia nzuri? Au unaanza mada ambayo haifai kuzungumza na mwalimu. Walimu wetu tukumbuke kwamba ni walimu wamesoma saikolojia. Walimu hawa wengi wao wana uwezo pia kukuelekeza wewe na masaibu yako, lakini kumbuka, unapompigia mwalimu, kumbuka ulichukua nambari yake kwa sababu gani? Isije tu ukaanza tu kumpigia na kuanza kumwekea masaibu yako ambaye pengine sio ya masomo. Mwalimu, pengine neno lako la mwisho tukiweza kuondoka, muda wetu unaona umekamilika.
Sasa neno langu la mwisho kwanza ni kuwaomba wanafunzi ambao hasa ni watahiniwa wa mwaka huu kwa wajiandae vilivyo. Kwanza wakumbuke ushairi ni sehemu tu ya hayo masuala ya fasihi. Kisha pili wakumbuke wasiwahi kupuuza sehemu yoyote. Maana kuna baadhi ya wanafunzi ambao husema mimi sitajibu swali hilo la ushairi, sitajibu riwaya nguu, mimi sitajibu hadithi fupi, sitajibu na kadhalika. Maswali haya hubadilika. Swali la lazima hutoka sehemu yoyote. Kwa hivyo ni sharti mwanafunzi ajitayarishe katika sehemu hizo zote. Halafu hii sehemu ambayo narejelea sasa hivi kama ushairi, mwaka jana kwa mfano ilikuwa swala lazima. Hili swali iwapo halitakuwa lazima litaletwa, maana ni sehemu ya hayo maswali ya nini, ya fasihi. Kwa hivyo kwa ufupi, mwanafunzi asipuuze sehemu yoyote katika nini, katika fasihi. Kuna vile vitabu, kwa mfano hadithi fupi. Hadithi ni nyingi, lakini mwanafunzi sharti asome hadithi hizo zote. Nguu za Jadi ni kitabu kipya na kuna uwezekano labda leo swala lazima. Kwa hivyo wanafunzi wasipuuze kwa mfano hiyo riwaya. Kisha Bembea, hicho kitabu ni kidogo tu, pia wafanye nini? Wajibi, wakisome. Kisha mwisho, hakuna njia mkato ya kupita mtihani. Mwanafunzi asidanganywe kuwa atapewa kitu arambe, ama sija ataombewa, sija atapewa kitu afunge kiunoni na kadhalika ili apite mtihani. Hapa siri tu ni moja, ni kusoma.
Asante sana mwalimu, tunashukuru sana kuja kutufaa, na tunaomba pia ukitenga muda zaidi kuja ili tuzidi kuwafaa wanafunzi.
Asanteni.
Wanafunzi, kusoma, usipuuze sehemu yoyote ile ya fasihi, na vile vile jipe kazi. Wamekwambia hakuna mkato wowote kwa kupita mtihani. Mimi naitwa Hiran Mugaisi, kipindi kimekuwa Dawati la Lugha sehemu ya pili. Asante sana Kevin Kibet kwa maelekezo, na hapo ndio tunafikia kikomo ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu akufae.
Ili uweze kuona kesho vile vile na kutia bidii. Kwa heri kwa sasa.
Kama vijana kitukuzwe.